Sana.
Ni kitu gani ambacho kinafanya kila siku tuna maintain, tunafanya vizuri?
Mimi naona mapenzi ya Tanzania tulipotokea hadi tunapofikia na tunapozidi kuendelea. Mimi naona ndo hivyo tu.
Brother, unajisikiaje mtu anapodharau kitu ambacho kinakupa wewe maisha, kinakupa wewe ugali, kinakuongezea marriage, kinakufanya unaishi vizuri?
Kwangu mimi ni kawaida kwa sababu mimi nishaanza kuziakiwa miaka mingi hadi nimefikia hapa. Na miaka mingi. Ukiangalia nimeanza kuimba mziki wa Singeli tangia 2012 sijui. Kwa ukiangalia hadi sasa hivi 2012, sasa hivi na miaka kama 12 au 11. Kwa nishatukanwa, nishaambiwa huyo muuni, huyo panyarodi na kauli nyingi kabisa za kunizofisha na hata za kunikatisha tamaa. Kwa mimi kawaida kwangu mimi ukiniongelea vibaya naona kama unanisifia.
Kitu gani ambacho kinafanya tunakuwa na confidence, tunasimama?
Kwa sababu ni kudharau maneno yanayokuja yoyote yale yanayokuja kwa kweli ni changamoto. Kwa mimi napokea changamoto yote inayokuja kwangu.
Lakini uwage sometime anauma.
Inauma, lakini sasa utafanyaje? Saa nyingine ujue katika mziki wa bongo jinsi ulivyo umekaa ni kutrendi. Na kutrendi kwenyewe sio kwamba kila siku unazungumziwa mazuri. Kuna kipindi utaambiwa we mbakaji, kuna kipindi utaambiwa we mkabaji. Lakini mradi tu una trendi. Kwa hiyo wewe kubali tu trendi ikae. Yeah.
Bana, juzi ulimsikia TID.
Nilimsikia na nilimuona.
TID alisema alikuwa anafanya interview na jamaa fulani.
Sogeni sogezeni, si kwa tuna carbon dioxide bwana. Yeah.
Bana, TID alikuwa anafanya interview. Baada ya mtangazaji kumuuliza maswali kadhaa akasema, "Sogeza mic. Hizo mic zinatumiwa na wasanii wa Singeli. Zina corona." Unajisikiaje kama mwana anawadharau hivi, anaona?
Yaani narudia tena, hata pale nilipohojiwa pale nyuma nilisema hivyo vitu, angesema Mr Blue, angesema Darasa, angesema Moni, wangesema wasanii wakubwa kina Stamina ambao wapo sasa hivi tunaona katika mziki huu, au wangesema kina Rich Mavoko, wakina Fidikiu ambao wote tunaishi nao vizuri, na hao kuna wengine bado hata sijawataja, ni wengi wengi tunaishi nao vizuri. Lakini sasa akasema TID wakati wake ushapita, huu wakati wetu sisi vijana. TID mwenyewe mimi niko pesili, TID mwenyewe hadi leo hii sijui anakaa nyumbani kwa mama yake. Sasa anakaa pale Kinondoni kwa mama yake. Sasa sisi watu bado tuna magari yetu, tuna nyumba, tunajenga, tuna maendeleo katika mziki huu. TID zama zake zilipita. Kwa hiyo sasa hivi anatamani naye kuonekana katika mitandao, ana trendi. Lakini sio TID katika mziki. Wewe unajua ngoma gani ya TID?
Lakini legend.
Ulegend, mbona mimi legend katika mziki? Au mimi sio legend?
Legend.
Sasa. Kwa hiyo lazima utafute kitu uonekane. Kwa TID mwacheni naye aonekane. Akiongea kwa mabaya, kwa kutukashifu, kutaka chochote. Ndio hivyo nimekwambia mziki wa sasa hivi unahitaji mtu mzungumziwe mabaya, uzungumziwe mazuri, ufanyiwe kitu chochote, ili mradi ukae katika trend. Kwa sisi tupo fly, tupo tuna furaha na tunafurahi chochote kitachoendelea kwetu sisi. Wakituzihaki, wakitusema kwa mabaya, wakitupenda, sipotupenda, sisi tupo tunafanya mziki wetu na hadi kesho Mwenyezi Mungu atapokuja kuonyesha shani zake katika mziki wetu.
Sawa, kitu kimoja ambacho kimenishangaza ni jinsi ambavyo namjua Man Fongo. Namjua ni mtu fulani hivi, mtu aliyetokea kwenye uswahili fulani, lakini nakuja kusikia jamaa anasema nawafua watoto wadogo, nawafua.
Sikiliza kwanza Beach Boy. Yule pale ni mtoto mdogo, yani kama nikiamua kumfungia front hata kesho akai kwao. Yaani ukaa ukijua. Sema sisi tunastaarabika, tunaangalia maisha yetu. Yesu sema mtoto mdogo, yeye ndo mtoto mdogo. Kwa sababu sisi tumepitia maisha ya shida hadi tumefikia hapa, tumeamua kustaarabika. Yeye hajawahi kufanya mazingira kama tuliwafanya sisi. Yeye ni mtoto mdogo zaidi. Hapa Bagamoyo unaponioji mimi hapa nishai kuifunga hapa 2015 bichi yote ilifungiwa kwa ajili ya Man Fongo na watoto wa Libya. Sasa nashindwa kwenda kuifunga Kinondoni mimi.
Wewe kule kuna 26.
26 gani? 26 za majina. Sisi ndo 26 msebenzo, kakulu sio kang'ani. Yeye anasebenza nini? Ila sitaki sasa kuonyesha makucha yangu. Akituita mtoto mdogo sisi nakubali kuitwa watoto wadogo.
Na wafua watoto wadogo.
Blazameni tu, kauli za kiblazameni.
Mnakanyaga sana miti shamba, mnaloga sana wasanii wa Singeli, punguzeni.
Sasa bila kuloga mambo ataenda vipi babu? Uone kijiji kinapocheza vile.
Ya, nakubali.
Wale wote wanapigwa kini macho wale. Sasa bila kupiga kini macho mambo yanaenda vipi?
Ile kauli ng'ombe zeki maini inafanya kazi bado kwako?
Ng'ombe zeki?
Ng'ombe zeki maini.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kuna new generation nao wanakuja kwa kasi kweli. Wanasema kwamba mziki mzuri upo kwao.
Sawa, lakini sisi tunakutana kwenye show pamoja. Kwa hiyo hata muziki mzuri uko kwao, Kama upo kwao kwenye show tunakutana pamoja, na maana hits na sisi tunazo na tunafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Okay, sawa.
Yeah.
Tundamani, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanakasirisha sana kuona kuna baadhi ya watu wakiamini kwamba best performance ni mtu mmoja tu, labda wanampa credit nyingi kwamba mtu fulani ndio best performance tu kwenye jukwaa.
Hiyo inategemea, yani unajua kuna watu kwenye stage hawaongei, wana perform tu. Kuna watu kwenye stage wanaongea na watu wao, kuna watu kwenye stage. Yani kwa hiyo point kubwa ni kwamba kila mtu kimuuliza kwamba mimi ndio best, mimi ndio best, mimi ndio best. Lakini kitu kikubwa ni kwamba msanii atakiwa afurahishe tu watu, watu wa enjoy na show yake, that's it. Yeah.
Sawa. Mara nyingi kumekuwa kuna mambo mengi sana kwenye show. Wasanii wanajipanga kweli kweli, wengine mpaka wanafanya vitu ambavyo serikali haviamini. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanachukia sana hivi vitendo.
Kama vipi hivyo?
Yaani kuna wengine waga wakiingia jukwani lazima kuna mambo yafanye ambayo watu wanashirikisha jambo fulani ili kuteka vibe ya mashabiki.
Hiyo imani, kila mtu ana imani yake na hiyo imani ambayo yeye mtu anayo. Kwa hiyo yani imani ya mtu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba imani ya mtu ndio imemtuma awe hivyo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kila mtu ana imani yake. Kwa mwingine anaanza kuamini hiko, mwingine akaamini kitu kingine, mwingine akamwomba Mungu tu, mwingine na nini.
Okay. This time Mtumbadi Ilibadi ni best collaboration.
Yeah.
Kuna comment zinaendelea kutokea, bwana fanya ngoma nyingine na Konde Boy. Vipi, kuna ngoma nyingine inakuja na Konde?
Tuna plan hiyo, tuna plan na tutafanya. Maana ni mtu ambaye si alingi, tuko naye, tunashauriana vitu viwili vitatu. Kwa hiyo watu wategemee collab nyingine kutoka mimi na jeshi muda wowote.
Okay. Sema Tunda, kuna wasanii ana kama amewabeba fulani hivi kwamba ni wanaye tu, hataki ushikaji na wasanii wengine. Hii kauli watu wengi wanaitamka ni Alikiba na Harmonize. Hatuone hata Rayvanny pia mdogo wako kumgusia, kumtumia beat, hata kina Ibra. Why hao wawili umeamua ni watu wa kuwashikilia sana?
Ni watu ambao tunaweza tukakaa tukaongea swala lingine muhimu. Unajua kwa mtu mwingine age yake na age yako huwezi kukaa vitu vingine. Kwa muziki mnaweza mkaa, lakini point kubwa ni kwamba nimefikiria, nimeona watu wananitosha. Wengine wanampiga nao story lakini sio deep kama hao ambao wanapiga nao wataja.
Sawa. Kwa hiyo wewe Tunda, ili ukiki na msanii mwenzako, vitu gani ambavyo unaviangalia mpaka hawa wasanii wengine hawana hivyo vitu, mnashindwa kuweka close up na kufanya kazi?
Mtu asiwe mnafiki, awe real tu. Mimi iko kitu, sitaki mtu awe mnafiki, aishi maisha ambayo yeye anayaota kwenye ndoto yake. Mtu awe real tu. Sina kitu, sina kitu, ninacho ninacho.
Kwani kuna wasanii na wanafiki wanakufanyia unafiki kama brother?
Wengi tu baba.
Tulie sasa hatujamaliza. Kuna wasanii gani ambao wanakufanyia unafiki?
Mimi siwezi kuwataja.
Okay, sawa. HARMONIZE, kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba HARMONIZE ni mtu ambaye anachagua washikaji, hataki mazoea sana. Hiki kitu umekiona kwa HARMONIZE wewe?
Mimi sijakiona.
Kwa HARMONIZE mko cool kabisa.
Yeah, mimi niko poa anytime, message ananijibu namjibu, anipigia nampigia, tuko poa.
Okay, sawa. Unafikiri kwa nini wewe umeweza kukiki na HARMONIZE na baadhi ya watu hawezi kukiki nao?
Swala lake hilo sio langu.
Wewe kama wewe, labda vitu gani ambavyo unaviwini?
Mimi sina tatizo lolote, mimi sina noma, ndio maana tuko naye pamoja. Kwa kama kuna tatizo labda, lakini mimi sina noma na mtu, mimi sina noma naye fresh.
Okay, sawa.
Unaona haya mambo?
Sikia sasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.